Mchezaji wa Kilimanjaro Queens, timu ya kina dada anaenda kupiga pale.
Asante, anapiga moja mbili tatu, kipa chali kule sana, yani
Bonge ya penalty.
Wote ambao mmehakikisha kwamba mnakuja katika Kurugenzi Cup leo, fahamu timu zote au ni Dongobesh. Na tujue nani hapo. Piga hatari kweli kweli mwanangu. Nani? Ligi mwambie asogee pembeni, unaonekana kwenye video sio? Taarifa ya habari unaonekana sebuleni kwenu. Au sio ipo hapo. Yaani ikipita juu pale kama unamwona uge msaaba vile. Hatari. Uwanja ya Kibakuli. Kibakuli naomba aje. Kibakuli. Hilo ndio jina lake wekee. Sawa, Kibakuli. Okay. Okay. Kibakuli, Kibakuli. Sawa.
Pigwa kuelekea katika lango la timu ya Dongobesh FC. Kaa vizuri pale kabisa kijana jezi namba 7. Goalkeeper amesimama vizuri pale katika eneo lake. Pigwa penalti ile.
Hiyo madhambi yamefanyika kwa kurushwa, sawa. Basi michezo yetu mingine jamani. Na sasa ile hiyo ni hatari lakini inazuiliwa. Watu wanavuta pale vijana wa Dongobesh. Sasa hiyo inaelekea.
Mei 2018, Mei 2018 ambayo imefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Idom. Timu ya Dongobesh FC wameibuka na ushindi mzuri kabisa wa bao 3 dhidi ya goli 1 la Rema 1000 na kufanya kuchukua ushindi huo. Ya mashabiki wako pale wanakicheza kimanumanu kushangilia. Naona leo watakwenda Dongobesh hawa. Wanatamani hata waruke waweze kufika sasa hivi waweze kumuonesha yule mwali.
Basi na mshindi wa kwanza wa mashindano ya Kurugenzi Cup mwaka 2018 ni Dongobesh akikabidhiwa kombe lake na mgeni rasmi wa tupige makofi jamani tafadhali.
D D Asante sana, wanapokea kama vile hivyo Dongobesh FC, team captain pale ndio.
Huyo ndio Dongobesh FC, mabingwa wa Kurugenzi Cup mwaka 2018.